Andrea James Konkosha, mjumbe wa Baraza la Ardhi na Nyumba la Wilaya ya Mlele, naapa kwamba nitafanya kazi kwa uaminifu na uadilifu na nakubali kuwa nitaishi kwa kufuata maadili ya ujumbe wa baraza kama ilivyoonyeshwa katika kanuni za baraza hili. Ee Mungu nisaidie.
Mimi Titus Mabruk Damasi, mjumbe wa Baraza la Ardhi na Nyumba ya Wilaya ya Mlele, naapa kwamba nitafanya kazi kwa uaminifu na uadilifu na kubali kuwa nitaishi kwa kufuata maadili ya ujumbe wa baraza kama ilivyoonyeshwa katika kanuni ya baraza hili. Ee Mungu nisaidie.
Ardhi ndio maisha yetu binadamu, na kwa sababu ardhi ni maisha, basi mnatakiwa na nyie mlitambue hilo kwamba kutokutoa haki kwenye ardhi maana yake ni kutengeneza mgogoro ambao huenda hata unaweza ukapelekea machafuko kama ile haki haitatolewa na vyombo vingine. Niwatake tu sasa wajumbe mlio hapa leo kwamba baraza hili linakwenda kuanza kazi rasmi, lakini niwatake kwenda kuzingatia kanuni, sheria na taratibu pamoja na miongozo. Muhakikishe mnakwenda kumsaidia mwenyekiti wa baraza la ardhi ili kuweza kukamilisha mashauri yote yatakayokuja mbele yenu. Naomba katika kufanya hivyo mtoe maamuzi ya haki, msifanye upendeleo, msifanye tuseme husda au msiegemee upande mmoja, mjiepushe pia na rushwa, msifanye uonevu kwa wale wanaoleta mashauri yao. Kati ya anayekuja kutoa mashtaka na yule anayeshtakiwa, muhakikishe kwamba mnatenda haki. Lakini zaidi ya yote hayo, tunao migogoro mingi ndani ya mkoa wa Katavi na tunawategemea nyie ndio mtakaotusaidia kuimaliza hii migogoro kwa haki. Kwa hiyo niendelee kuwasisitiza kwamba mhakikishe mnazingatia kanuni, sheria na taratibu, lakini kwa vile mabaraza yanateuliwa ya wajumbe ambao ni wenyeji wa eneo husika, naamini kabisa kwamba nyie tuliowapisha hapa leo mtakwenda kutumia pia uzoefu wenu kuhakikisha mnatenda haki, mnafanya kwa uadilifu, uaminifu na mnaepuka rushwa na upendeleo katika kufanya kazi zenu za kufanya maamuzi ya kesi zote zitakazoletwa mbele yenu.
Ili tuweze kufanya kazi, baraza linahitaji kuwa na mwenyekiti mmoja na walau wajumbe wawili. Kwa hiyo hivi tumepata wajumbe watatu, baraza linaweza kuendelea kufanya kazi. Kwa hiyo sisi pamoja na wajumbe wapya walioteuliwa leo tuko tayari kuendelea kufanya kazi, kuendelea kutatua migogoro ya wananchi kadiri ya maelekezo ya sheria na maelekezo ya viongozi wetu.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, labda nikumbushe tu majukumu machache ya hawa wajumbe wa mabaraza. Kwa nini tunao kwenye mabaraza? Wajumbe hao wapo kwa ajili ya kumsaidia mwenyekiti, na kama unavyojua tunaishi na jamii mbalimbali, kwa hiyo kwenye zile facts ambazo zitahitaji mambo ya mila na desturi na mienendo ya maisha ya sehemu ile, basi wajumbe hawa wapo pale kwa ajili ya kumsaidia mwenyekiti. Na sheria inataka mwenyekiti kabla hajatoa maamuzi, hukumu, lazima hawa wajumbe watoe maoni, wa opine, na mwenyekiti atalazimika kufuata maoni yao.
Andrea James Nkonkosha, naahidi kulingana na kiapo pamoja na migogoro yote iliyopo kule, nitampa ushirikiano mwenyekiti wetu wa Baraza la Ardhi, Nyumba na Makazi ya Watu ili kutatua migogoro yote iliyopo, angalau ili ile amani iendelee kuwepo katika yale maeneo yote kwa kufuata miongozo na kanuni za sheria.
Mimi naitwa Titus Mabruk Damas. Bahati nzuri nimetokea huko huko, migogoro hiyo nilikuwa naipata sana, lakini kwa sababu nimeteuliwa kuwa mjumbe sasa hivi nakwenda hali halisi naifahamu, nakwenda kuipunguza, kama sio kuipunguza, kuimaliza kabisa. Nina imani hiyo kwa sababu kipindi cha nyuma baraza hili halikuwepo karibu, kwa hiyo ilikuwa inapelekea hata wengine walalamikaji kukata tamaa, lakini sasa hivi tumeshasogea kule, tuna imani migogoro hii itaisha.